Mtazamaji wa Sport Mtaa, karibu sana, karibu na ukaribie, karibu kwenye meza ya mazungumzo. Na leo hii tupo mtaa wa maeneo ya Tabata Aroma, ama unaweza kuita Tabata shule kwa eneo la karibu karibia hapa. Hapa tupo makao makuu ya Dr. Howo. Huyu ni daktari wa magari aina Howo, tutakwenda kuzungumza nao. Lakini kubwa, yeye ni mdau wa michezo, lakini pia huyu ni mdau kwenye masuala ya ujasiriamali kati ya vijana ambao wanaunga mkono juhudi za Rais wa Samia Suluhu Hassan kwenye kupiga vita umaskini. Huyu huwezi kumwacha. Yeye ni nani? Anakwenda kutuambia. Bara. Watu wanasema mechi ya Yanga na Azam, Azam na Yanga ndio ingekuwa mechi yenye hatima ya ubingwa msimu huu kwa klabu ya Yanga. Mnamrarua goli 2-1 pale pale Chamazi. Prince Mpumelelo Dube anaifunga klabu aliyopenda kuichezea, lakini pia kiwango kilikuwa cha juu sana. Tuseme sasa wazi kwamba ubingwa watu wengine wasahau.
Ubingwa nafikiri wanapaswa kusahau sio tu kwa msimu huu. Inawezekana kwa misimu isiyopungua mitatu baadaye. Yanga imeimarika na imekuwa timu bora sana. Kitu ambacho sitaki kuwashauri wengine, lakini pia ubora wa Yanga kuifunga ni kubahatisha. Kuifunga ni kubahatisha kwa sababu nikupe mfano tu. Yaani kuna timu ambazo zikiwa na injury tatu ni bora zisicheze. Yaani zikiwa na wachezaji watatu kwenye kikosi chao, kwenye first 11 yao, wakiwa hawawezi kuingia uwanjani, ni bora ziahirishe mchezo. Umenielewa? Sasa tukishakuwa na timu za hivi, umenielewa? Maanake hizi timu bado hazijaimarika kiasi cha kusema ziende kwenye ushindani. Umenielewa? Ukiangalia Yanga unaweza ukatoa wale ambao wewe kichwani mwako unahisi hawa ndio wanao perform vizuri na wakaingia kikosi B na bado wakakupa matokeo ambayo unatarajia kuyapata. Huu ni ubora wa timu iliyosukwa kiasi kwamba hauhofii jambo lolote. Nafikiri nimezungumza na wewe, tuna miaka kadhaa tunafanya interview, huwa nikikuhakikishia hili jambo kwamba kufungwa inatokea kwa sababu mpira una matokeo, lakini uimara wa kikosi unakupa ujasiri. Umenielewa? Kwa hiyo ubingwa sasa hivi kwa Yanga si jambo la kushangaa kulingana na uwekezaji uliopo kwenye timu. Kwa hiyo kwangu mimi sijadili ubingwa, yani najadili msimu mwingine tunajipangaje. Umenielewa? Nikirudi kwenye game na Azam. Actually game na Azam ilikuwa inatupa picha angavu ya ubingwa, kwa sababu ni among game ambazo zilikuwa zimesalia, inawezekana ukapata kigugumizi. Umenielewa? Inawezekana. Si wadharau waliobaki. Umenielewa? Lakini mimi ni shabiki. Kwa hiyo moyo wangu unasema. Kwa hiyo unasema kama shabiki. Mimi sio Mungu wala mimi sio mtaalamu wa mpira wala mimi sio mwalimu. Umenielewa? Lakini mtizamo wangu kishabiki, nilikuwa nikiangalia game zinazobaki na hofia kwa Azam. Umenielewa? Lakini kikosi kimenipa matokeo ambayo yananipa faraja. Faraja yangu ninayoiona, na subiri ubingwa tu. Wewe subiri tu hapo, utakuja tuchinje mbuzi hapa, tushangilie.
Na wewe mambo yako hayo, una dogo.
Hamna Yanga, hakuna jambo dogo. Hakuna, yani kwa sababu kila kitu kina maandalizi. Timu inakupa kujiandaa. Kama hivi sisi tunajua kabisa tunasubiria ubingwa. Kwa hiyo tumejiandaa. Hata mavazi ya ubingwa yako tayari. Chakula tutakachokula siku ya ubingwa tayari tushaanza mbuzi kuwapa majani kidogo. Kwa hiyo tuko sawa.
Kwa hata dabi ikichezwa ubingwa nyinyi mshamaliza nao.
Vyovyote iwavyo, yani unajua iwe dabi itachezwa, iwe hivi iwe vile, sisi ubingwa ni jambo ambalo liko tayari.
Kabisa.
Liko tayari.
Mimi naogopa.
Usihofie.
Wewe ni uogope.
Ukiwa na kikosi ambacho una imani umekitumwa kupigana, huwezi kuhofia. Huwezi kuhofia. Yes.
Bwana, juzi nimemwona Clatous Chota Chama amechangamka sana mpaka unajiuliza huyu hapati nafasi mara kwa mara, lakini hichi ndio kiwango chake. Binafsi nilishangaa sana. Lakini pia kiwango cha Pacome ni kama kinaandika kwa wino wa dhahabu sasa. Anafanya vitu ambavyo hakuna mwanamichezo ambaye afurahishi nacho. Lakini Maxi Mpia Nzengeli kila kitu kiko sawa. Lakini kijana Mtanzania Clement Mzize, pamoja na kwamba pale mbele kuna lundo la wachezaji kigeni, bado amekuwa akichanua kila siku. Mzize unamwonaje?
Narudi nyuma, umewaelezea wengi hapa. Baadhi yao. Kwanza nimekuambia aliyopo Yanga hajaingia kwa kubahatisha. Wachezaji walioko Yanga wote wameingia kwa sababu ya ubora walionao. Ndio maana unaweza ukakuta huyu wiki hii hajawa sawa, Lakini huyu ameperform vizuri. Hayo ni mambo ya kibinadamu, lakini ubora umethibitishwa kabla hawajaingia. Umeanza kumzungumzia Chama. Kwangu mimi nikikutajia wachezaji wangu watatu bora pale Yanga, siwezi kumwacha kumtaja Chama kwa sababu moja, si kwamba ni mzuri sana. Chama ni mchezaji aliyepevuka, mimi huwa namuita hivyo. Maamuzi yake, aina yake ya uchezaji, anapokuwa tayari kufanya jambo, unaona jinsi ambavyo analiwaza vema na kutenda vema. Umenielewa? Hana kile sijui tuseme ni yani ni mtulivu kwenye wakati ambao anatakiwa kufanya maamuzi sahihi. Sasa ile inafanywa tu na wachezaji ambao ni wakomavu kwenye mpira, waliopevuka. Hana kimuhemuhe, umenielewa? Akifika wakati ambao anatakiwa kufanya kitu sahihi, inawezekana akakosa kukitimiza kile kitu sahihi, lakini amefanya maamuzi sahihi. Kwa Chama kwangu ni mchezaji aliyepevuka kimchezo. Namuona Mzize anaenda huko. Mzize ni mchezaji mkubwa sana wa sasa na baadaye. Umri wake unaruhusu. Bado anahitaji kwenda hatua nyingine na nyingine, afike kwenye level tukamuelezea kama ambavyo tunamuelezea Chama. Umenielewa? And Pacome mimi ni mchezaji namba 1 kwenye kichwa changu kwa Yanga. Tangu aperform vizuri, aperform chini, mimi tangu Pacome anafika nimekuwa nikimuona hivi ninavyomuona. Umenielewa? Kwa hiyo aina ya uchezaji wake hata nikimuelezea sana nitaonekana nampendelea, lakini mimi kwangu mimi ndo mchezaji namba 1 ambaye namkubali Yanga.
Waswahili wana misemo mingi sana, lakini miongoni mwa msemo wa Waswahili ambao ni mashuhuri na mahiri unasema kwamba ukienda kwenye kisima cha kijiji kunywa maji lakini usifukie kisima. Sasa nina mengi ya kuzungumza, lakini kwa leo nataka nikomee hapa, alafu tunaposogea mbele nitarudi, kwa sababu mimi hapa ni uwanja wangu wa nyumbani kabisa. Majina ya kuchukulia mshahara niite Isike Fredi Eli Kapitano. Mzee nipe chafu nikupe safi, ukinipa nyeusi nakupa nyeupe nong'aa kama tishu. Lakini siko pekee, niko na Madam Boss Lady Jackie. Mwisho kabisa, hapa ni wapi tulipo?
Hapa ni Tabata Aroma. Pamoja na branch zetu tulizonazo tofauti tofauti, lakini hapa ndio makao makuu ya MNS Group Limited. Nikisema MNS Group Limited ndo kampuni ambayo ina own brand ya Dr. Howo, na mimi ni mkurugenzi wa kampuni hiyo. Karibuni sana.
Asante sana Jackie. Hapa sasa ndo weka CV zako hapa. Hadi klabu ya Simba wanakwenda hatua nusu fainali ya shirikisho barani Afrika. Kitaalam, kiushabiki, kiwa na michezo, ulivyotazama ile mechi tarehe 9 pale, uliwaona Simba walikuwa na nafasi ya kufanya ile walichokifanya?
Kwanza nianze kwa kusema sisi hapa ndani ni watani. Hapa nyumbani ni watani na ni washindani wakubwa. Lakini tukitoka nje sisi ni Watanzania. Kwa hiyo kwa mashindano haya ambayo wanaenda nayo, mimi niko nao. Yaani siwezi nikaacha uzalendo wangu kwa sababu ya utani wa jadi, hapana. Kwa hiyo naunga mkono. Actually Simba walikuwa na performance ambayo walini surprise. Kwa sababu niliangalia game yao waliocheza kule, walipokuja kucheza game ya kurudiana hapa, walini surprise. Niliona kiwango cha juu na walishambulia kwa level ambayo shabiki yoyote wa mpira anaweza aka appreciate kitu ambacho wamekifanya. Wanaenda hatua nyingine kubwa, sijui sana kitaalamu mambo ya kifundi kuhusu klabu ya Simba, na kwa sababu pia sio shabiki wa Simba, lakini kubwa kama shabiki wa Yanga na Mtanzania, mimi nawaombea wafike at least hata finali wacheze, nitakuwa proud kwa sababu ni Mtanzania.
Vipi wachukue?
Awachukue, hamna shida. Kwenye swala nikwambie kitu kimoja. Inapoenda Simba kucheza Misri, kucheza South Africa, kucheza Nigeria, watahitaji Simba, lakini hawataacha kuitaja Tanzania. Kwa hiyo mafanikio yoyote ya Simba ni mafanikio ya taifa kwetu sisi, umenielewa? Kwa hiyo hapa ndani tutakinzana, umenielewa? Hata huko nje tukienda katika umoja tutakinzana, lakini katika uhalisia sisi ni wamoja, sisi ni Watanzania. Wakishinda mimi nafarijika tu.
Kuna kitu na kimisi kutokuwepo kwenye mashindano klabu yako ya Yanga?
Sure, kwa sababu kama shabiki napenda kuiona klabu inaenda mbele. Kwenda mbele kwa klabu ni kushiriki mashindano makubwa na kuwepo kwenye hayo mashindano. Ule ushiriki tu ni hatua Kwa klabu. Kwa hiyo namisi kwa sababu napenda kuiona Yanga inaenda hatua nyingine na kushiriki mashindano mengine makubwa, kwa sababu ndani hapa hamna jambo. Kwa hiyo huko ndo ambako natamani kuiona Yanga ikienda. Kwa hiyo tunakosa hii nafasi labda kwa msimu huu, lakini najua tunajipanga vyema, msimu ujao tutaenda.
Bwana mtazamaji wa Sport Mtaa, umetaka kusikia mazungumzo ya mtendaji wa juu kabisa Dr. Howo hapa maeneo ya Tabata, na amezungumza kwa kirefu kabisa namna ambavyo anaiona klabu ya Simba kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika, na rai yake kama Mtanzania yuko tayari kuiona hata Simba ikichukua ubingwa wa shirikisho, kwake sio shida. Hayo ndio upata kuyasikia. Unataka kujua kuhusu dabi ya Dar es Salaam, nifuate. Yanga.
Derbies and City are in front. Kevin De Bruyne.
Chilunda mwaga cross majanga.